Mara nyingi kuna watu wanaoenziwa na kutunzwa nchini kwa kufanya mambo mbalimbali mazuri, lakini wengi wao huwa wasomi wabobezi, wanasiasa au wanamichezo na wasanii wachache. Si aghalabu kuona watu wanaonekana wa kada ya chini wakitukuzwa kwa lolote, japo wanafanya mambo makubwa. Mmoja wao ni Ismail Mputila, dereva aliyewaendesha marais watatu kwa takriban miaka 25. Awali alikuwa rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Nyerere kwa miaka 5 tangu mwaka 1980 hadi alipong'atuka mwaka 1985. Wa pili Ali Hassan Mwinyi kwa miaka 10 tangu mwaka 1985 hadi mwaka 1993. 95. Na tatu Rais Benjamin Mkapa pia kwa miaka 10 tangu mwaka 1995 hadi 2005. Alikuwa hata hivyo anasaidiana na madereva wenzake kila inapobidi, na nukuu, "Ilionekana kama nitamuendesha Rais Kikwete baada ya uchaguzi wa mwaka 2005...wakaniacha nami nikafurahi kwa vile nilibakiza miaka miwili tu nistaafu," anasema Mputila aliyezaliwa mwaka 1947 na ambaye sasa ana umri wa miaka 77. Sio watu wengi hata wasomi wanaoweza kufanya aliyoyafanya Mputila aliyestaafu mwaka 2007. Ofisa mmoja wa ngazi ya juu ya kitengo cha ulinzi wa rais aliyefanya kazi tangu enzi za awamu ya kwanza anamkumbuka Mputila na utendaji wa kazi zake. Mputila alizaliwa Bunju, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Alianza shule ya msingi Bunju, akamaliza Kigamboni, akaajiriwa kiwanda cha nguo cha Urafiki Ubungo jijini Dar es Salaam mwaka 1970 kilichokuwa kinaajiri vijana waliomaliza shule ya msingi. Aliwekwa kwenye idara ya kufuma nyuzi kuwa kitambaa, na nukuu, "Sikuipenda kazi, ilikuwa ya harubu kutokana na vumbi la pamba linalotimka pale, nikaamua kuacha kazi na kujifunza udereva," anasema. Ilikuwaje mpaka Mputila akaingia katika kazi ya kuendesha viongozi wakuu? Anaeleza na nukuu, "Baada ya kufuzu dereva mwaka 1971 nikaajiriwa na MT Depot, Motor Transport Department, MT Depot, kitengo cha serikali kilichokuwa kinashughulikia usafiri wa magari serikalini, barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam. Na nukuu, "Nikawa dereva wa kawaida, lakini baadaye nikajikuta nimehamishiwa Ikulu. Ilikuwa hivi, Ikulu, wizara au idara mbalimbali za serikali zinapohitaji huduma ya usafiri, magari au madereva, hupata huduma hiyo kutoka MT Depot kwa kuazima au moja kwa moja. Madereva wenzangu wazoefu pale MT Depot wakimwona ofisa wa Ikulu amefika kutaka dereva, huwa wanajificha kwa vile wengi wao walikuwa hawapendi kufanya kazi kwenye jumba kuu kutokana na kuona kuwa kazi ya huko ni ya sulubu." Anaendelea kusimulia. Siku moja Januari 1972, dereva mkuu wa Ikulu Saidi Tano alipokuja MT Depot kutaka dereva akamshikie dereva mwingine wa Ikulu. Mimi nilikuwa nimezubaazubaa tu, sijui chochote. Hivyo nikapatikana mimi na kuambiwa kuwa nitakwenda kufanya kazi Ikulu kwa kuazimwa tu kwa muda. Nikasema mimi sielewi mazingira ya Ikulu, lakini nikaambiwa kuwa kinachohitajika zaidi ni kuwa na nidhamu. Nilivyofika Ikulu nikawekwa kwenye kundi la madereva, nikapewa gari aina ya Peugeot 404 na nikakabidhiwa waziri wa nchi ofisi ya rais nimwendeshe. Hivi ndivyo nilivyoingia Ikulu. Anasema mwaka 1975 aliteuliwa kwenda chuo cha Wizara ya Ujenzi Morogoro kusomea stadi zaidi ya udereva kwa miezi 3 na akarudi tena Ikulu kuwaendesha viongozi wengine mbalimbali. Mwaka 1978 nikachaguliwa kumwendesha rais wa Zanzibar Aboud Jumbe, rais wa pili wa Zanzibar baada ya kuuawa kwa rais wa kwanza Abeid Amani Karume. Kila akija Dar es Salaam kwa vikao nilimuendesha Jumbe kwa takribani mwaka mmoja hivi, anasema. Anakumbuka kuwa alipokuwa Ikulu akafundishwa kuendesha gari la kifahari Rolls Royce ambalo wakati huo lilikuwa linatumiwa Ikulu kupokea marais kutoka nje ya nchi wanaokuja kutembelea Tanzania. Gari hilo lililotengenezwa Uingereza La model ya miaka 1930 liliachwa nchini baada ya uhuru likiwa limetumiwa na gavana wa mwisho wa Tanganyika Sir Richard Turnbull. Sasa hivi liko Makumbusho ya Taifa. Anasema baada ya dereva mwingine wa Ikulu Hassani Hamisi kustaafu mwaka 1980 ikabidi wamtoe kwenye Rolls Royce ili amwendeshe Mwalimu Nyerere. Hapo ndipo Mputila alipoanza kumwendesha Rais Nyerere na kisha marais waliofuata. Na nukuu, nilidhani Mwalimu alipong'atuka mwaka 1985 ningerudi kwenye kundi la madereva wanaosubiri kupangiwa kazi. Hapana, ofisi ikaniteua tena niwe dereva wa marais, anaeleza. Mputila anasema kila kiongozi aliyemwendesha alikuwa na haiba yake kama ilivyo katika aina za uongozi wao. Hata hivyo, anakumbuka zaidi tabia ya Mwalimu Nyerere na Mzee Mwinyi na kutokuwa na makuu, kujishusha na kutojikweza, sambamba na uwazi na ukweli aliyokuwa anayo Mkapa. Kwa Mwalimu Nyerere anakumbuka tukio la kuhudhuria kwenye shughuli ya dua hitima ya Sheikh Mohamed Lamia Bagamoyo. Sheikh Ramia alikuwa mashuhuri sana katika harakati za tano za kupigania uhuru wa Tanganyika. Katika shughuli hiyo, Mzee Mputila anasimulia kuwa Mwalimu akiwa rais alipiga goti na kukaa kwenye jamvi kushiriki na uombolezaji na waumini kwa kuchanganyika nao kwenye kisomo na wakati wa kula. Anamkumbuka Mzee Mwinyi kuwa mara kwa mara wakati anamuendesha kwenda shambani kwake Mwanambaya wilayani Mkuranga alikuwa akisimama kwenye msikiti wowote ulio karibu wakati wa sala na kuchanganyika na waumini katika ibada bila ya kujali itifaki maalum ya kiraisi. Na nukuu, kwa Rais Mkapa nakumbuka kuwa hasiti kuniambia kama nakwenda spidi kali nipunguze au nakwenda taratibu sana niongeze kasi, anaongeza kwa kusema. Mputila anasema kuwa hakuwa na mazungumzo na abiria wake hao aliokuwa anawaendesha na hata walinzi wao wa karibu, labda pale tu atakapoulizwa swali na rais na kumjibu. Ndiyo aina moja ya nidhamu hiyo niliyoambiwa niwe nayo ninapoendesha viongozi wakuu, anasema. Tukio baya analolikumbuka ni ajali mbaya ya Mwanza katika kipindi cha mwanzo cha Rais Mkapa. Anasema walitoka mjini kuelekea nje ya mji katika ziara, lakini ghafla kwenye msafara wa barabarani wakaona basi kubwa linateremka kwa kasi kutoka kwenye mwinuko, nusura ligonge gari ya rais. Akajitahidi kulikwepa basi hilo likamparamia baadhi ya wananchi kando ya barabara waliokuwa wakishuhudia msafara wa rais na kutumbukia kwenye gema. Na nukuu, ilikuwa ni bahati tu tukanusurika. Nilipatwa mshituko nikashindwa hata kuendelea kuendesha, nikampisha dereva mwenzangu mwingine, wakubwa wangu wakaamua ziara isimame turudi mjini, anasimulia. Anasema katika ajali hiyo kulikuwa na baadhi ya vifo na majeruhi. Kwa mujibu wa kumbukumbu zake, kwa sasa Mputila anasema hahitaji tena kuendesha gari lolote, kwani ameamua kupumzika nyumbani kwake wilayani Kinondoni. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.